Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Alhamdulillahi, bado tuko katika kaunti ya Tana River katika kijiji cha Matagala. Tuko katika kijiji hiki kwa minajili ya kuja kupeana misahafu yote ile ambao ilikuwa imebakia, kwa sababu tumepita katika vijiji mbalimbali na tukaweza kupeana misahafu kama hii, na misahafu kama hii ni ile ile misahafu ambayo ufadhili wake umetoka kutoka eneo la Oman, kutoka kwa kina mama na vikundi vya kina mama mbalimbali vikishirikiana na mama yetu katika eneo kama hilo la Oman. Na alhamdulillah, kama mnavyoona hapa tulipofikia hivi sasa, misahafu yote na juzuu zote tutazibwaga hapa, kwa sababu hilo eneo ambalo kwamba lilobakia ni eneo liko mbali sana, na hapa tulipofikia si karibu, ni mbali sana, kwa sababu kama mnavyojua tumetoka katika eneo la Mombasa saa 9 za usiku, na hivi sasa tunavyozungumza ni saa 9 kasiri dakika ngapi?
Hii ni saa 9 baada ya dakika 10.
Saa 9 kasiri dakika 10, kwa maanisha tumetembea mwendo wa masaa 12 kufika hapa, na tukisema tuendelee, yani kwenda kwenye hivyo vijiji vilivyobakia, basi bila shaka muda utazidi kusonga, tunaweza kuenda mpaka tukaingiliwa na usiku na tukashindwa kurudi katika maeneo, katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo tumeonelea amana hii tuibwage hapa yote, thumma baada dhalika Ustadh Hussein mwakilishi wetu inshallah atajaribu kuisambaza kwa vile vijiji vilivyobakia katika maeneo ambayo kwamba yako mbele ya maeneo kama haya. Kwa hivyo tunaendelea kuwashukuru kina mama wetu kutoka Oman wakishirikiana na mama yetu, tuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabariki kwa neema kama hii ambayo kwamba mmeweza kuisambaza katika vijiji kama hivi kupitia sisi. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu ya kuweza kusaidia jamii, na insha Allah tukiondoka hapa bado tuna kazi nyingine ambazo kwamba zatuongojea katika vijiji vingine kwenda kuanzisha miradi ya maji. Kwa hivyo ndipo nikawaambia itabidi shughuli kama hii tupeane na Ustadh Hussein. Alhamdulillah tuwaona tuko na wazee wetu wa hivyo vijiji wako hapa ambao ni wawakilishi wa hivyo vijiji. Inshallah kila mzee ataweza kusimamia ile misahafu na juzuu ambazo itakuwa yafaa wazifikishe katika vijiji vao. Sasa moja kwa moja tuende pale. Salamu alaikum. Vipi hali zenu? Hamujambo? Inshallah khair, inshallah. Inshallah khair. Inshallah khair. Inshallah. Inshallah khair, inshallah. Ala. Ala ustadh, vipi? Salama, atushakaribia. Una chai hapa? Sasa wapi ustadh? Karibu nani? Wapi Ustadh Hussein? Tayari kuendelea? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyoona hawa ndio wazee wetu wa vijiji ambao wameweza kukusanyika katika eneo kama hili, na inshallah kama tulivyozungumza kuhusu masala ya amana yetu ambayo ni misahafu, Ustadh Hussein yeye ndiye atatumia, ataangalia ni njia gani ataweza kuifikisha katika hivyo vijiji vilivyobakia kupitia wazee kama hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kutoka safari ya mbali mpaka kufika hapa tulipofika. Tumetumia masaa mengi sana kufika sehemu hii. Kwa hiyo inshallah kwanza tunashukuru Allah kutufikisha salama inshallah. Hapa tulipofika kuna miji tofauti tofauti, takriban miji 12. Na hii miji iko sehemu mbalimbali. Wengine kwa ngambo ya pili, wengine kwa ngambo hii, lakini sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimechukua jukumu nitaweza kuwafikishia amana kwa zile yale madarisi ambayo kwamba tumeweza kuyasajili majina yao ili tuwafikishie amana ya majuzu na misahafu inshallah. Na wenyeji ni hawa unaoona wote hawa wametoka miji tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tulipo tutawagawanyia ile misahafu, kila mmoja ende nayo katika mji wake inshallah taala. Nasema shukran, jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu imdi zote nikumrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu leo ndio ametuwezeshea kupata wageni Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mahali itapatikana wageni basi ni mahali ambao naye iko na fadhila ama iko na zawadi mzuri. Kwa hivyo tumeshukuru kwa kupokea wageni. Kwa hivyo tunaregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Na tulishukuru sana, tuliambiwa hii masaa kuanzia jana wakati wa saa 9. Alhamdulillah tukawa ni wenye kusubiri na tukasubiri sana vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allah ma'as sabirin. Tukawa ni wenye kusubiri. Alhamdulillah tukapata wageni. Kwa hivyo na tukaona kuna zawadi amezileta hapa mbele yetu. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa kusema alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.